Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, sitaki kupoteza wakati, lakini kwa wapenzi watazamaji wenye mmekuwa mkiwatch video zangu, iwe ni kwa Facebook, iwe ni wapi, TikTok, iwe ni kwa YouTube, na washukuru sana kwa support yenyu. Na kama kuna wale wanawake wenye wako hapa na wako na watoto nini na mmekuwa mkiwatch video zangu, nawaambia Happy Mother's Day. Okay? Happy Mother's Day. Happy Mother's Day watu wangu. Nawapenda sana. Mwah. Naam. Leo bila kupoteza wakati nataka niwapeleke moja kwa moja hadi Saudi Arabia. Saudi Arabia kuna hii story nilikuwa nimeongelelea ya huyu msichana mwenye alikuwa anapigwa unyama, alikuwa anatandikwa akipigwa mateke za tumbo, mangumi za tumbo na wenzake. Huyu msichana mwenye anaitwa Joy Ndinda Kennedy. Inasemekana huyu msichana alihusika kwa wizi wa pesa nyingi zaidi. Na ukisikiza hiyo story vizuri, huyu msichana hata kama aliiba, ni pesa zake alikuwa anajitumia, kwa sababu alipea mtu amwekee na huyo mtu akakatalia. Na ye mwenyewe kwa sababu alikuwa na ujuzi wa kuzaliwa, akili alikuwa nayo ya kuzaliwa, alitumia mbinu zake mpaka akaweza kupata pesa zake. Though hata kama hakupewa hivi, alijichukulia, na hiyo ndio ilikuwa inafanya apigwe. Na nimeweza so far niliweza kuwaletea wasichana wawili wahusika kwa hiyo scene yenye ilikuwa ina happen kwa hiyo room. Lakini watu mliniambia, Jackson, jaribu sana utuletee. Kuna mwanamke hapo alikuwa na nguvu nyingi sana, alikuwa Kemoda Endongani, alikuwa Kemoda. Oh my God, ule mwanamke mwenye alishika Joy shingo na akamuinua kwa hewa, akimfinya, akimwambia nitakuua, nitakuua, akiwa amekondoa macho. Watu walishtuka kuona mwanamke anafanyia mwanamke mwenzao namna hiyo. Na huyo msichana baada ya kufanyiwa vile alifanyiwa, alitoroka, na baada ya kutoroka alishikwa na polisi na akapelekwa deportation, mahali penye aliweza kupata usaidizi hata kama alikuwa na bleed. Tunashukuru deportation kwa kuharakishia huyu msichana mambo zake. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wednesday huyu msichana atakuwa ana land Kenya. Thank you so much kwa watu wa deportation. Thank you watu wa embassy, watu wote wenye mlishirikiana kuharakishia huyu msichana makaratasi. Mumemharakisha aende nyumbani ili aweze kutibiwa na aweze kuelezea story vizuri vile ili happen. Thank you so much. Mwah. Naam, bila kupoteza wakati, mwanamke mwenye alikuwa ananyonga huyu msichana nimempata. Nimempata na anaitwa nani? Anaitwa Rahab Wangoi. Oh my God, anaitwa Rahab Wangoi. Huyu mwanamke mnaona hapa, nimempata na anaitwa Rahab Wangoi. Na nimemanage aje kumpata? Kwa ushirikiano wenyu nyinyi na nini? Nyinyi watu ambao mnanitazamanga. Na washukuru sana. Naam, Rahab ni nani? Rahab inasemekana ya kwamba alikujanga Saudi Arabia last year mwezi wa 4 ikiisha, unaona, na alikuja na Justus Recruitment Agency. Justus Recruitment Agency iko wapi? Inapatikana Juja. Oh my God, huko ndio mahali huyu msichana alijifunzia training yake ya Saudi Arabia, na alipoenda Saudi Arabia alitorokeshwa na dada yake ambaye ni dalala. Oh my God, huyu mwanamke mwenye alimtorokesha ni dalala, unaona. Na hakuna mtu alijua huyu msichana alienda Saudi Arabia kufanya kazi ya nyumba, unaona. Alitoroka na aliacha bwana. Oh my God, oh guys, huyu msichana, amini usiamini, ameolewa na akona bwana na watoto wanne. Mtoto wake wa mwisho ako grade 4. Oh my God. Wakati hii video yake akinyonga mwenzake ilienda viral kwa mitandao, bwana yake alikasirika sana. Bwana yake alikasirika sana, na bwana yake ni rafiki ya huyu mtu wa recruitment agency ya Justus, na huyu jamaa ndio Justus mwenyewe.
Ndio aliweza kureach out kwa bwana ya huyu mwanamke akamwambia, we, hebu ona hii video. Bwana alishtuka. Bwana alishtuka kuona bibi yake wana run brothel Saudi Arabia. Wana run brothel Saudi Arabia. Alishtuka. Hajawahi jua bibi yake anafanyanga hiyo kazi. Na huyu usisahau ya kwamba huyu bibi alitoroka Kenya. Na bwana yake alikuwa amemwambia asitoke. Ladies and gentlemen, nauliza ni kwa nini huyu mwanamke alifanyia huyu mtoto kitendo cha unyama? Na huyu mwanamke ile kiburi yako nayo, ladies and gentlemen, hii video imeenda viral mpaka imefikia bwana yake, imefikia watu wake, wanampigia simu wanamuuliza, my dear, ufai kufanyia wenzako namna hiyo, hata kama mnafanya kazi mbaya. Tafadhali binadamu wenzako, wasichana wenye ambao wako chini ya uongozi wenyu, hamfai kuwafanyia. Huyu mwanamke ile kiburi yako nayo my friend kwa video ndio the same same kiburi ambayo ana reply nayo bado. Na ndio muamini, ladies and gentlemen, namba yake mpaka niko nayo, nimepata mpaka namba yake. Huyu msichana namba yake ya simu 0701 42 33 24. Hiyo ndio namba ya huyu msichana, anaitwa Rahab Wangui. Rahab Wangui, wacha nikwambie, hana utu. Rahab my friend, huyu lady, huyu msichana, let me tell you guys, ni munyama, ana utu kabisa, ana utu. Ile matusi anawachilia kwa simu, ladies and gentlemen. Mimi mwenyewe hata nimejaribu kumreach out, lakini oh my God, ile matusi huyu mwanamke anawachilia. Labda nyinyi wenyewe, labda mumtafute, labda nyinyi akisikia sauti yenu labda atatulia. Rahab, nauliza, ni kwa nini ulifanyia mwenzako hivi? Huyu msichana ako katika hali mbaya. Saa hii ameharakishiwa makaratasi zake, sasa hivi anaenda nyumbani. Mimi nimekuambia wanawake wenye wako Makemboi, wenye mnasema ya kwamba Jackson anatuchukia, mimi sijawahi chukia Kemboi. Mimi ninasaidia mtu yoyote, iwe Kemboi iwe nani. Nikisikia umekuja kwangu na malalamishi kuhusu kitu fulani, mimi mbona nisikusaidie? Mbona nikusaidie? Lakini wakati naanika mwenzenyu, najua mnakuanga na grupu ya Makemboi. Si ati nawachukia. Hebu jiulize, what if angekuwa ni wewe unafanyiwa hivyo? Na usikie Jackson anakuongelelea huko, anakutafutia justice, ungefeel aje? So before unicondemn, kwanza hebu fikiria mara mbili. Fikiria mara mbili. Kuna msichana ameenda kwa deportation. Amefika tu deportation hivi na akakufia huko. Huyu msichana huwezi jua mahali alitoka. Amejishikisha mwenyewe. Na baada ya kufika tu deportation, alilala tu siku moja na alipatikana tu kama amekufa. Jiulize huyu mwanamke mahali ametoka, ni nini inaweza kuwa ilimfanyikia? I know nyinyi wa Makemboi mnapitia mambo mengi. Madalala wanawatesa. Wengi wenyu hata mtaki, hata mnatamani kuongea lakini mnaogopa kwa sababu nyinyi ni Makemboi. Na unajua once umemulika dalala mmoja au madalala ni chain, wanakuanga na group yao ya madalala. Once washa post picha yako kwa hiyo group, waseme huyu msichana ni mtiaji, kupata kazi ni shida. Na unajua kupata kazi wewe ukiwa Kemboi ni lazima ukonektiwe na madalala. Hawa madalala hata wakishikwa na polisi wanatolewangwa na mlango ya nyuma huko kwa deportation camp. Ndio wanajulikana na wako kwa vyama na wako kwa groups. Wameshinda mpaka serikali, wameshinda mpaka embassy. So the only way, ndio maana nilicome up na hii channel ili niweze kuaddress hizi issue. Manake when you address the issue, hii story, the reason why inaitoanga ni kwa sababu natakanga ifikie wazazi na watoto wa hao watu ili waogope. Na wanawake wote wana watch hizi video zangu wananiogopa kwa sababu wanajuanga, we, ebu nikuwe mzuri kwa sababu nisipokaa mzuri siku moja nitakuja kuanikwa na Jackson.
This is part of changing the lives. Ni heri tudhalilishe mtu mmoja a change kuliko tu assume alafu tuzike watu wengi. Hizi vifo zina happen kwa mitandao, tunasikia fulani ameuawa, amerushwa kwa stairs. Wanauana tu wenyewe kwa wenyewe. Na wao wanawake wakati wanaua wanasemanga tu, oh, hatujui, tuliamka tu tukamkuta kwa stairs amekufia huko. Oh, alianguka tu akakufa. Na ikuangi ati ni kuanguka, ni vita. Hao wanawake wakianza kulewa shisha wanajisahau. So kwa hivyo guys, mimi ninazidi kupekua, nazidi kupekua, nitawaletea habari yote. Huyu mwanamke mwenye ako na mimba huyu nitawaletea story yake next hii. The next video nitatengeneza, nitawatengenezea. Ndio niweze kuexplainia vizuri huyu mwanamke ni kwa nini ako na mimba na huyu mwanamke ni kwa nini ni yeye na ni kwa nini ako kwa hiyo nyumba. Kwa sababu stories zinakuwa mingi, hii mambo imekuwa mingi, but kitu ya muhimu ni kupata wahusika na kuwamulika. Mmeona huyu mwanamke, mmemuona vizuri? Ni yeye. Mwanamke mnyama zaidi, mwanamke mnyama. Oh my God. Huyu mwanamke ni mnyama. Ay. Mimi nakwambia alinyonga huyu msichana, alimfanyia vitu. Hiyo video nimeweka mpaka TikTok, nimeweka wapi, zimepuliwa down kwa sababu ya ile war inatembea pale. Huyo mwanamke hiyo video hata huwezi weka, inapuliwa down. Ni noma. Hiyo anaua. Huyo ni noma. Huyo anaua. Huyo mwanamke anasema nitakumaliza. Ai, huyo mwanamke. Na imagine ni mzazi na ako na watoto. Guys, sina mengi, ni hayo machache. Wacha tukutane kwa the next video guys. Thank you guys, na nawapenda sana. Mwah. Na mnisubscribe. Thank you guys. Thank you.